Wapendwa.
Yo guys, how are you?
Tuko poa sana.
Hey.
Karibu ndani ya Radio Citizen Digital.
Wow,
Asante.
Kwanza, I'm so happy to see you around,
asante.
Thank
Thank you.
young
Thank you so
you.
couples.
much. Thank
Thank
So, kuna kitu napenda kujua.
you.
Like, how does it feel? Mnahisi vipi yani kama couples ambao mnaimba pamoja?
Wow, it feels very, very nice, especially sababu yeye ni my husband, so it's the full package, naimba na Bazoo mwenyewe, so it's a very interesting journey.
Unaimba na Bazu. Yeah.
Yeah, we're really enjoying sana sana.
Mnajulikana kama Wapendwa Music.
Yes.
Labda kwa wale watu ambao wangependa sasa kuwajua nyinyi kama majina yenu ya individual person sasa.
Okay.
Okay.
Personally naitwa Meshak Bongo Salim.
And Penina Wamboi Wanjiku or Mrs.
Yes.
Bongo.
Hey, noma sana.
So, mlikutana wapi?
We met in church actually in Kawangware.
Yes.
Si ndio?
2012.
Yeah.
That's 8 years ago.
Ilikuwa ni concert. So watu walikuwa wanaimba, then mimi nacheza piano. So I happened to play for her, akapenda na akaamua kunitafuta. So bottom line ni nilitafutwa.
So, najua kwamba nyinyi ni young couples.
Yes.
Labda mmewezaje ku overcome zile changamoto ama zile challenges ambazo zinakuja haswa katika mahusiano kwa sababu nyinyi ni wachanga sana?
Wow.
Ah, wow. A lot of sacrifice.
A lot of compromise.
Compromising and just knowing that we have the same vision, because sasa sisi Mungu alituacha pamoja kwa sababu ya ministry. So just knowing we have that vision inatusaidia to move forward, that no matter what happens, no matter the challenges, it's ni ngumu sana zituangushe kwa sababu tunajua mahali tunaenda.
Yeah. Yes.
So tuna focus on that.
Yeah.
Yeah.
So, mnaweza kusema kwamba ni kitu gani labda kina define mahusiano yenu ama mapenzi yenu?
Wow. Tuseme tuanze na Mungu. Mungu ame define sana mapenzi yetu sana sana sana.
Ah, sana.
Tumeweza ku understand the concept of giving. For God so loved that he gave. So that's the first thing that naweza kuwa mimi sitaki, but kwa sababu nampenda I give.
Yeah.
Hata kama mimi sitapata anything, ama sijisikii kufanya hiyo time. Kama sijisikii kutoka nje ama sijisikii kufanya ile kitu yeye anataka, I have just to give ndio yeye afurahie. So tume understand hiyo concept sana ya kugive.
Yeah.
Na hata wakati maybe najua mnaelewa, kuna wakati ujisikii as a lady, but saa zingine ana sacrifice tu, ana give.
Yeah.
Amechoka, ana give.
Yeah.
Yeah, so that's the whole concept that we've learned from God. Yeah, from the way he gave his only begotten son, just because of loving us, akaamua ku give his son. So that's what in a way inatu move sana na inatu drive sana.
Drives us. Yeah.
Yeah.
Najua kwamba ni kawaida kila mtu ako na strength zake na pia na weaknesses.
Yes.
Sasa hapa ni kila mtu mmoja mmoja. Useme labda unahisi kwamba strength yake ni gani na labda weakness yake ni ipi na umejaribuje kuweza kucope nayo. Tuanze na ladies first.
Choma. Choma ni choma.
Okay, he has a lot of strengths. First of all, me feel he's a very good leader. Honestly, ni mtu mwenye anakwanga na all the answers. I don't know kama you're just a genius, honestly.
Kwa sure.
Nikiwa na yani kukiwa tu na any problem, I just know he'll have an answer as a man. That's one of the things I feel like he's very wise and straightforward with things, sober. That's one of your strengths, by the way. You're a very good leader. Now, weakness. Okay, at times unakwanga a bit slow. I think kwa sababu ye upenda like si nitasemaje, like afu jua ametoka Mombasani sasa chini ya mnazi sijui nini, so kuna time mi like yani lazima afikirie, like afanye vitu yani nakaa systematic way.
How dare you? Ama juu tu umeshani stereotype mimi ni wa Mombasa. Ah, hiyo ni stereotyping. Hapana. Ai, babe.
Yeah.
Nakupenda bado. Mimi, your strength is you're just amazing, you're powerful, you're strong, you are prayerful, you are as much as unaniambia mi niko slow, mi naonanga wewe ndo uko yani careful in deciding things, and when you decide, you have decided, and that's the right thing. So I think that's a strength in you that mi naendanga mbio mbio and then nasema, "Ah, I wish ningefanya hivi," but wewe una think kwanza, "Okay, let me do this." Now that becomes the right thing to do.
Wow.
Your weakness is kunyamaza.
Hiyo ni ukweli.
Na utachange.
Niko na shida ya communication, but I'm changing.
Sawa.
Yes.
Kitu kimoja kimoja ambacho kinakufanya umpende zaidi, in same case.
Ah, nitaweza kusema moja. Hey, there's a lot of oh God.
Yeah, kimoja tu. No, kimoja tu.
Kimoja tu leo tuone ni gani hicho. Kama utasema pesa yenye sina.
He's very God fearing. Yani me, that's one of the things niliambia Mungu, mi nipe tu a man that just fears you. That's just it. Yani it makes me fall in love with him daily, that akona hiyo hofu ya Mungu, and with that tunaenda mbali sana.
Wow. So juu ushasema God fearing, acha mi niseme you're a fighter.
Oh.
So many times tunakosana, hata leo tumekosana, lakini you're a fighter. Like yeye ndo anang'ang'ana, yani vitu zikuwe poa. And kusema kweli, I think kama ungekuwa hivyo tungekuwa tuliachana kitambo. And I admire that about you and I'm learning from you.
Oh.
Wewe.
So one thing mungependa kuambia young couples.
It's very possible. Like for us, we dated for 8 years.
Yeah. Manzi.
Yeah, it was yani hizo ni miaka mingi, lakini it's very possible.
Sana.
You can also do it, and it's possible to get married actually at a young age na mkuwe na life poa.
Yeah.
Because watu tuangalia kwa like, ai, ati mmeoana, tuonyesheni pete, like they don't believe it, but it's very possible to actually have one man, have one lady na mwende mbali naye. So don't lose hope, continue loving that person, give and give and give, and mtaenjoy. Marriage is very sweet. Yeah.
So as usual, your singing tune.
Sisi ni wapendwa, anasafisha, fisha, anaosha, anaosha, anasafisha na damu.
Pendwa fisha, anaosha, anaosha, anasafisha rada.
Ni rada ama ni na damu?